Sasa hapa sababu si hakuna mtu hajakosea, mimi nimemkosea na yeye amenikosea. Hapa ni tuombane msamaha, turudie familia yetu. Hiyo ndio naweza sema.
Wewe, are you ready to work on those things zenye yeye alikuwa na complain kukuhusu?
Nitarekebisha.
Kwa sababu alisema kuna time ali complain but haukurekebisha.
Sasa niko ready kurekebisha, tutengeneze familia.
And we have to understand this is a serious case kwa sababu mambo ingeenda very differently kama maybe Melissa angekuwa faithful to him, angeenda na ungeimuona tena, familia yenu ingesambaratika. But now maybe this is God saying you two deserve a second chance. So are you ready to work on your issues with your man, ile yenye unajitolea na roho yako yote?
Niko ready.
Na wewe Arthur, are you ready to
I'm very ready. I'm very ready.
Yani you are very ready kurudia huyu mwenye amekuhanya.
Yeah.
Yeah? Amekuhanya na alafu mimi only one.
You've caused me pain. You've caused me pain.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 200,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground, na kama kawaida niko back in the Garden of Eden, and of course tumeongea mambo mingi sana with this family and mambo imejitokeza. Mr. Arthur, you have gone out of your way to propose to your girl Melissa. Umemproposia, it is something that imekuja out of nowhere, spontaneous for you, and you were excited and happy about it, and we were all happy for you guys, but tumepitia simu ya Melissa na tumepata Melissa amekuwa in a relationship with someone that you know very well ambaye ni Kevin, na ni yeye ndiye aliwa introduce pamoja, and this is something that you didn't know, si ndio?
Yeah.
Now me, I have a very simple question. Huyu Kevin ambaye ni your mutual friends, you don't talk to him? He doesn't tell you, "Oh, niko na huyu msichana ndo na date"? Kwa sababu for her to be dating a guy that you know for that long, then that means kuko na something, something is missing.
Yeah, you're right. Maybe I give you a small story about my relationship between me and Kevin, right? I met Kevin in Mombasa quite a while ago, many, many years ago. So we used to be very good friends, like best friends in Mombasa. And then we parted ways. He found a job in Nairobi, so he was the first guy to shift to Nairobi. Yeah. And then after a couple of years, I joined him. Now here, Nairobi is quite different. It's a very fast city. And then also by that time we were still growing up. So everybody was hustling their way. So we didn't have a lot of time to catch up, maybe talk, or maybe remind ourselves of maybe what we used to go through in Mombasa or something, right? So we used to meet quite once in a while. Like that particular day, we met in a restaurant. Okay, we had called each other and planned for the meeting. And it so happened that that very day is the day she was coming from work to meet him in the same venue. So Kevin is a guy that I meet once in a while. You could inbox them occasionally. But here in Nairobi, I wouldn't say our relationship was not as tight as the way it used to be back then in Mombasa. Yeah, so that's maybe probably one of the reasons why I could not know this early enough. Yeah.
Wow. So Melissa, you are a fiance to someone that you have been lying to for the whole time umejuana na yeye.
Okay. Ni
Na una smile na you are you do you understand what's going to happen if it doesn't work out, ama uko na backup juu Kevin bado ajui mko na huyu, uko na Arthur?
Sina backup juu mi nampenda. For real, mi napenda my man. Na I'm not ready to lose him. Yes. Si uko ready?
So what are you going to do? Are you going to break up with Kevo?
Yes, I'm going to break up with Kevo. Niendelee na my man.
I would advise not now.
Babe, really?
I would advise not now. You see, this is very important information that I believe you would have told me at least, even just a month ago, it would do. But not now.
See, I've told you I was planning.
When are you planning to do it?
Soon, soon, very soon.
No. 2 years is too much time.
Kwa sababu mimi nikiangalia venye vitu ziko, in short, you have been sleeping with Kevin the same time you have been sleeping with Arthur.
They live actually in the same, they live in the same house. A house that I'm paying.
Kama mnaishi kwa the same the same house, si mnaishi kama bibi na bwana.
Don't forget.
But in the real sense, Kevo is just boyfriend, but this is my man. Huyu ndo my hubby.
Please make me understand like a 2-year-old how that kind of thing works. That I have a boyfriend in the house, but this is my man.
Unaweza kuwa ukiishi na mtu but haumpendi.
But every other thing you're doing with them,
No, not really.
you can't convince me otherwise. You can't.
Yes, okay, hata umekuwa ukiishi na wife yako na for those past 2 years kuna kitu mjakuwa mki same to me. Yes.
But wewe conversations zako zinatuambia there is intimacy going on.
They don't, yeah, zinatuambia something different.
No. But mi napenda my man. I'm always there for him.
So sasa let me just ask your man, because Arthur, now this is about you and your family. What do you want to do? Because tuko hapa and your wife, I'm sure you feel bad for him hata kama mume part ways in a very hurtful manner, si ndio?
By the way, naumia sababu hata kama amepatwa na hiyo, siwezi munini mabaya, siwezi mtakia mabaya sababu ndio baba ya watoto wangu, si unajua? So siwezi mtakia mabaya.
Baba ya watoto yako na umesema ni mchawi. Kwani ndio umejua sasa ndio baba ya mtoto yako?
Hebu just keep quiet.
No, amesema nyi kwenyu ni wachawi. Kwani ndio umekuwa sahii baba mtoto, amekuwa baba ya watoto yake?
Me, I don't understand again. I don't.
So wewe Arthur, what do you want to do? Do you want us to focus on here with your family? Ama do you have something to tell your wife right now? Kwa sababu wewe ndio ulimleta hapa.
But I didn't know that it will turn out this way. I didn't, for sure. I didn't. I trusted her.
Okay.
I loved her.
And I love you too.
But now this kind of information I'm getting from her is actually si nzuri, I swear. Si nzuri, yani. After, can you imagine I'm leaving my wife for 17 years for you, only to realize?
Hata me I'm leaving that boyfriend for you.
I don't understand.
Siwezi mchoose him.
You know what I feel right now?
No.
You know what I feel? I would rather go back to my 17 years.
What? Babe.
I swear.
No.
I would rather go back to my 17 years, nimbeg.
That can't happen. Umbeg na amekuwa akikulai na watchman.
No.
Really?
17 years is too long time.
Better hata mimi ni boyfriend.
I swear.
Watchman. That guy.
I swear me, I don't think so.
No.
I don't think so.
Siwezi kubali.
You would have told me, I swear.
You could not have wasted my 2 good years. No.
Listen, you see, at the point I told you about her, you should have told me at the same time.
Hey.
What was so difficult?
Mi vile uliniambia nilijam. Vile uliniambia nilijam.
So I'm supposed to act normal, ama?
Yes, act normal.
I don't think so. For sure, me, hapana.
So he should not have a problem with you having
No.
Yes.
intimate relationships with two men.
Because na anajua nampenda na I'm always there for him.
Mama Joy, I mean, I'm sorry.
Anytime anani need, niko pale.
I'm sorry, Mama Joy.
After kunifanyia hiyo yote?
No.
Yeah?
Hapana, tafadhali.
Mimi huwezi niacha na already ushaniproposia. Huwezi niacha, mi siwezi kubali.
Si umeona huyu ndio mzuri?
Mi siwezi kubali.
Mama Joy, Mama Joy.
Huwezi nilinganisha Mama Joy na mimi. Hebu look at me.
No.
Look at me. Look at me. Yeah? Look at me oh.
Hawezi akakuacha after proposing.
Hawezi niacha. Hawezi niacha after proposing. Na hawezi niacha kwa aende kinyangarika. Hebu nilinganishe mimi na huyu. Yeah? Ai, hapana.
You see, no, you should have told me at least. I deserved to know.
Nimekwambia I was planning to do so.
Wewe pia ati ulikuwa ready kupata watoto na kuanzisha
I don't think so.
Na yeye.
familia.
Yeah.
Okay. Na your other guy, what were you going to tell him? Kwa sababu pia I feel like it's unfair. Someone is even communicating tukiwa hapa. He's telling you what he's doing with his life.
He's just a boyfriend. Huyo ni boyfriend na hakuna penye tutapelekana
Okay.
Then we should include him in this conversation.
naye. Na siwezi wacha boyfriend niende, siwezi wacha mtu kama huyu niende boyfriend. No, I rather leave that boyfriend. Yeah, ni go back.
No.
Huyu ni fiance.
Yeah, this is my fiancé.
No.
Yes. Yeah.
We need to call Kevin to come here and we include him in this conversation. Because I feel he also has a right to know what's going on.
There's no need. No need.
Yeah.
But there's no need.
What do you mean there's no need? So that means there's something strong between you and him. That's why you're trying to safeguard his.
No. Mimi nakupenda wewe.
No. No.
Wachana na Kevin.
No.
Wachana na Kevin. Kevin hayuko kwa life yetu.
In fact, I'll tell him. I'll call him. He's my friend.
No.
I'll call him and I'll tell him.
No.
I'm behind my mind, I'm suspecting he probably know, because how?
If you tell him, say,
He's the one who did the intro. Do you want to tell me that they live in the same house and he doesn't question anything? All this time we've been going on holidays, he doesn't know. So chances are there's something here I'm not getting.
So
Either yeye amekuwa akidanganya Kevin wakati anatoka ama anajua.
yeah. Or wanajua, yeah, either way, yeah.
Si ndio?
One of them.
So which one is which?
Nilikuwa natoka kama vile ulikuwa unatoka na waambie mpenzi wako penye umeenda, hivyo tu mimi ndo nilikuwa nafanya. Nilikuwa natoka na siambii Kevo penye nimeenda. Yes.
Ulikuwa unamwambia umeenda wapi, kazi ama nyumbani?
Kazi, nyumbani sometimes to visit my brothers. Yeah.
So
No, there's something you don't understand.
Hey.
My relationship was already in, they call it shambles, it was already messed up. So there was no communication between us. But this is a guy who's even, he's texted him a few minutes ago. So it means there's proper communication between you and him. So high chances are he knows.
Na hiyo haimatter, it doesn't matter. Either tuko kwa good terms.
Or you are he's too dumb to I don't know. I don't know.
Either tuko kwa good terms na yeye ama tuyuko. Mimi mwenye napenda na mwenye I will fight for you.
Mm-mm. Me right now, my heart goes back to
Kwa wachawi, I don't know.
yeah. And probably she's just bitter. That's why she said that.
Hey.
But I
Na mimi wacha nikwambie, sikuachi. I'm not leaving you. Yes. It's better tutaishi huko wawili basi.
We Waswahili walisema Waswahili walisema usiache mbachao. I didn't know kwamba hiyo walikuwa wanamaanisha kitu kama hii.
Hawezi choose this girl upon me.
Hey,
No, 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 no.
So let me ask you, tusonge tu hapa kwa sababu at the end of the day pia wewe umekuwa hapa and you're listening to this conversation, si ndio? How are you feeling right now?
Yeah. Vile na feel sahi, wacha niseme nimehurumia huyu juu alikuwa ameona huyu ndio mzuri, na sasa vile amefanyiwa, namwambia tu pole.
Okay.
Yes.
So wewe right now, Mr. Arthur, do you feel like grass is greener somewhere else ama grass is greener where you water it?
let me just stay where I am. Money, I don't want much again. Let me just stay where I am. Because at the end of the day, I also need someone.
Okay.
At 49 years, you need to have that.
You need to have stability.
Yeah. So let me just overlook these things zake za cheating as long as she's ready also to put them aside and we come and work on our issues.
Yani you prefer
Yeah.
But a while ago wewe hata you were not ready to listen to her when she wanted to sort issues.
It's because my mind had already, I was already seeing one direction, but now I think my mind is bigger. I can see everything now. Yeah.
Do you want to talk to your husband?
Sasa mume cancel wedding ama
wedding bado inaendelea.
bado
Hatuwezi cancel.
No, angalia, no, just a moment.
mnafanya uko bado na hiyo hope?
Yes, bado inaendelea na simuachi. Eh? Na sioni haja babe unaweza niacha tu kwa sababu nimekucheat na boyfriend. Mbona uone huyu amekucheat na some hata si moja amekucheat hadi na pastor.
But you knew everything. You knew everything you knew.
Hadi pastor na still bado unamshikia nguo.
But afadhali.
Na mimi ni boyfriend one moja.
Afadhali. No, afadhali, afadhali.
Na huyo boyfriend hata kwanza ulipata na yeye.
Na huyo anasema nini?
So, mi sitaki.
Si ulikuwa umeona hii ndio mzuri, sasa
Mi sitaki.
Na mimi ndo mzuri.
ndio kusema nini?
Mi sitaki.
Mimi ndo mzuri bado.
Sasa si
Mi sitaki.
Na bado mimi ndo mali, mali, mali safi.
nimekupatia. Sasa sijui mna shida mkiniambia
Eh.
Mi sitaki, hapana, mi sitaki.
nini, na mimi sikutaki bado.
Utataka tu.
We can do this because of the kids.
No. After kunifanyia hiyo yote, uongo mtupu.
Wewe uone vile umemfanyia. Wewe uone vile umemfanyia.
Si yeye ndiye amenileta huku sasa,
Eh. Kwanza tu ndio umemcheat with several people. Hata afadhali yeye ni mmoja, mimi. Yeah? Na una nimekutunzia mzee as you can see.
Na sasa ni nini anaona kwangu hiyo anataka kurudi bado?
We can do this for the sake of kids.
Wachana na watoto ndio, sasa mimi ndio staki.
Walai, I swear.
Mi nimeshachoka.
Wacha tu, because of kids, let's just nini.
Wachana na watoto, ukitaka kuchukua si unaweza chukua, ukitaka kuniachia si waachwa na mimi ni nini?
Na unambembeleza because of why? Na alikwambia kwenye ni wachawi. Mbona unambembeleza?
Your own is painful. You don't understand. Your own is painful.
Unambembeleza na amekutusi kwenye vile nyinyi ni wachawi.
I swear. I swear yako ni painful.
Ai, hakuna cha painful hapo hivyo.
So wewe hautaki abembeleze mke wake?
Anambembeleza because of why? Yeah.
Una feel uchungu?
Eh, anambembeleza umetusiwa kwenye vile nyinyi ni wachawi.
No, una feel, tuende pole pole, una feel uchungu, right?
Amekupata. Hey. Eh, sana sana.
That is what you were also feeling when he was bembelezing her, right?
Yes,
Ulikuwa unahisi aje?
si uchungu tu eh.
Ukiona mtu wako anakubetray.
Kabisa. Wacha nikwambie, hakuna kitu mbaya kama mtu umezaa naye watoto alafu mkikuja saa ile mmepata mali ati ndio mnaachana. Hiyo ikuangi mzuri.
Yeah. And that is what has happened in your family.
Lakini saa hii yeye atanipatia time ni heal at least.
Au kujua mmezaa na yeye ukaenda kumcheat with several guys huko nje. Huko umejua mmezaa na yeye.
Sasa sio ni yako, si mind your own business.
That's why I'm minding.
Mimi hapana.
Ndio huyo.
Mimi for now tu let me just nini.
Let me just go back to my wife.
No, you are not leaving me.
I swear.
Hebu kwanza kidogo, unajua hata kitu yenye mimi, ngoja hebu tafadhali Melissa, kitu inanishangaza na wewe ni unasema, "Oh no, mimi hapana, let me just go back to my wife."
Hauniachi.
Your wife is here, unamwambia let's do this because of the kids. This is a woman, just like she's a woman, just like any other woman out there.
You know what?
Do you understand that?
I understand that part very well.
So when we are here, we are talking about her feelings. Sio feelings za watoto na sio kuhusu watu wengine, si ndio, ma'am?
Yes.
So if you're going to talk as her man and as her husband, I would rather you address her as your wife na hiyo intimacy yako na yeye, si ati sasa tuna include watoto na familia na nini. Mwambie kama mke wako, do you want her in your life or not?
I actually, I want her back. Yeah.
Why?
I think I've been through a lot already.
Kwa sababu wewe kama unachukua mtu, kama unachukua the guy back, it's because unataka hiyo closeness irudi, si ndio?
E, nataka irudi, lakini mpaka wazazi waingilie.
Na tunarudi tukiwa wawili.
What you want ni mu build relationship yenyu without the kids, without the parents, without any other people. Ni feelings zako tu na zake ndo zinamatter hapa, si ndio?
Kabisa.
Wewe uko ready kuchukua hata ama unataka kwanza aseme his piece, kwa sababu pia you don't know kama atarudi huko siku moja.
Sasa yeye ajieleze, plus tuite wazazi ndio tukae chini tuongee, tusolve, tujue ni aje. Yeah.
Sasa hata because your wife is here, I want you to talk to her, na kama unaweza ukapeana simu yako maybe ushikiwe. Yeah, I want you to talk to your wife kwa sababu she's here and you just talk to her the way you can talk to a woman, kwa sababu anaumia. You can clearly see she's hurting.
Okay. Mama Joy. I'm sorry kukuleta hapa. My intention ya kukuleta hapa, actually it was, I was tired of what was going on between us. So in my mind, by the time I came here, I thought, in my little mind, I thought that because I had a different woman in the picture, I thought this is the right platform yenye naweza kuambia what I feel in my heart na tuachane kama ni kuachana maturely. But the way things have turned out, I think there are so many things I didn't know. That's why I want to take this opportunity nikuambia I'm sorry. And if we can have that thing we had the very first years that we knew each other, if you can bring it up, me, I'm ready to forgive you everything that has erupted here. Naelewa? The only thing I can do right now is to do away with Wekesa, but I want to we get back and love each other the same way we used to love each other. If that is possible with me.
Hey, yani Aongoje nimuundie ndio useme unataka kurudi back.
I have no choice.
Na ukirudi tunarudi wawili.
I have no choice. I swear.
Tunarudi wawili.
I have no choice.
Kwako.
As who?
As Arthur's wife.
Si amesha kukataa. Nini una force issues?
Hey, nitaforce. Nitaforce.
Hakuna mimi.
Ukuje kwangu.
Nitakuja kwako.
Hey.
Siwezi kusharpenia all those years, siwezi kutengenezea mti ya enye saizi inalima vizuri alafu expect nimwache, simwachi.
Nitakukaribisha, enda ukuje.
Simuachi.
Sasa enda ukuje. Si yeye ndio ataamua, si ako hapa. Sasa utajiforce aje kwa mtu? Si yeye ndio anaamua. Si yeye ndio mwanaume.
Sasa itabidi ameamua, atake asitake, hawezi kuwa ameniwestia all those years. Yeah. Hawezi kuwa Yeah, by force, by fire.
Force. Wow.
And sharing is caring, by the way.
I would suggest, in my own opinion, huh? Like she said, we bring some family members on the picture, both from our side and my side. We have one meeting that will be able to resolve this thing.
Kwanza before tufike kwa family members, because that one you will have to do maybe away from these grounds, because now ni nyinyi wawili na kumekuwa na a lot of issues happening between the two of you over the years. Kama hiyo issue ya intimacy, do you feel like you can work on that, kwa sababu you have been intimate with someone else yenye tumeona, si ndio? Na ukasema ni kwa sababu your man was not there for you.
Sasa hapa sababu si hakuna mtu hajakosea, mimi nimemkosea na yeye amenikosea. Hapa ni tuombane msamaha, turudie Turudie familia yetu. Hiyo ndio naweza sema.
Wewe, are you ready to work on those things zenye yeye alikuwa na complain kukuhusu?
Nitarekebisha.
Kwa sababu alisema kuna time alicomplain but haukurekebisha.
Sasa niko ready kurekebisha, tutengeneze familia.
And we have to understand this is a serious case kwa sababu mambo ingeenda very differently kama maybe Melissa angekuwa faithful to him, angeenda na ungeimuona tena, familia yenu ingesambaratika. But now maybe this is God saying you two deserve a second chance. So are you ready to work on your issues with your man, ile yenye unajitolea na roho yako yote?
Niko ready.
Na wewe Arthur, are you ready to
Yeah, I'm very ready. I'm very ready.
Yani you are very ready kurudia huyu mwenye amekuhanya.
Yeah.
Yeah? Amekuhanya na alafu mimi only one na ni boyfriend.
You've caused me pain. You've caused me pain.
Sasa hebu kwanza Melissa, uko ready kurudi huku nyumbani mjaribu kusuluhisha mambo yenyu?
I'm more than ready.
Na ukuwe ready, tunarudi wawili. Kuwa ready, as long as uko ready hivyo kurudi.
Umeachwa, sikubali.
Kuwa ready, tutarudi sisi wawili.
Umeachwa, achika. Achika, wacha kuforce issues, eh?
Siachiki. Eh, siachiki.
Unajiforce.
Siwezi kutengenezea hiyo muda yote.
Utajiforce kwa mwanaume?
Nitajiforce.
Really?
By force, by fire.
Sijaisikia hiyo.
Ndio umesikia.
Sasa si ameamua.
Na ni mwanzo tu, by the way.
Sasa bora mimi nisikuone kwangu.
Tutaona.
As long as hatujajenga naye hiyo nyumba.
Final decision.
Nitaingia.
Sasa wewe Melissa, kwa sababu ulikuwa umove in kwa nyumba yake, bado unataka kumove in kwa nyumba
Hiyo nyumba ni yangu.
Nita move in, nita move in.
yake? Okay.
Aye, lazima atoke nje kwa sababu huwezi kuwa unadharau mwanaume kiwango hicho, mnamleta mpaka kwa bedi yenyu na mzee yako, yeah? Hata better mimi hata hajawahi ingia kwangu, tunapatanianga tu kwa hivyo. Sasa unaona kuna ile kaheshima. Sasa huyu anawaleta seven, na sasa hujui hata ni wangapi, several guys kwa nyumba yake. Hiyo ni heshima kiasi gani? Na anajiita mwanamke.
So well, you feel like wewe ndio uko na more respect to him?
Yeah, mi niko na respect. Yeah.
Do you feel like maybe she deserves a second chance kwa sababu clearly yeye after umepropose and I can clearly tell pia yeye she is hurt, ako invested in this relationship?
As much as my heart still loves her, but hii pain is just like overboard. Yeah.
You feel betrayed.
I feel betrayed in a thousand times.
Hivyo vile uko betrayed na mwanamke wako ndo, na ukaamua kumsamehe, hivyo tu ndo vile uko betrayed na mimi pia. Unastahili uniforgive na to move on. Yeah.
So wewe ulikuwa una cheat on him with Kevo ama ulikuwa una cheat on Kevo with Arthur?
Nilikuwa na whatever. Nilikuwa na cheat Kevo.
Ulikuwa na cheat Kevo. So that means Kevo ndo mtu wako.
Hiyo wakati nyuma, but saizi sikuwa nime make decision ku move on na yeye kabisa kabisa. But time aliniambia tulete sasa tuanike kwa wife yake, ndo nika make decision. So niko ready kuacha Kevo niende na ni mingle na yeye.
But Kevo hajui anything.
At the moment Kevo hajui.
Kevo hajui anything.
Hajui hata uko ina like hajui kama wewe na yeye you are not okay.
Hajui.
Yeye anafikiria relationship yenu iko solid.
Yes.
Hauoni kama that's not okay?
It's okay
Na hurt feelings za mtu mwingine.
Sikutaka dramatic mob cause najua ni friend ya huyu, so sikutaka those dramas. Yeah.
Because sasa saizi amesema ataenda kuambia Kevo. So hata tukitoka hapa na akuache aende ambia Kevo, your relationship is still going to have issues moving forward.
Mimi sitaacha Arthur. Hata ambie Kevo what and what and what. Mimi I'm ready to leave Kevo, but I'm not ready to leave Arthur.
Okay.
Yes.
So ukitoka hapa saizi unaenda kuhama kwa nyumba yako na Kevin?
Yes, naenda kuhama. Naenda kwake.
Kwa nani?
Kwa Arthur.
Unaenda kwa Arthur.
Yeah.
Are you going to accommodate her?
I said I'm going back to my wife.
Wife.
Now, finally, that's my final. Yeah.
Are you going to accommodate her akikuja kwa nyumba yenyu?
As who?
Okay.
Siwezi.
As a second wife.
Sasa akikuja huko ndiye atajua Mama Joy ni nani.
As a fiancé.
Enda ukuje.
Nitakuja.
Uniambie kama tulijenga na wewe hiyo nyumba. Enda ukam.
Mimi siwezi tupwa.
Na kugoja tena sana, enda ukuje.
Haizikuwa ameniwestia all those years. Haizikuwa nimemsharpen, haizikuwa nimemtengeneza ndo namuona kama bwana saizi.
Sasa wewe ni msichana mdogo sana. Si ungetafuta rika dogo yako, unatafuta wase wameoa serious.
Nataka wazee. Wenye wako na do, wenye wako na madoo.
Oh, ukuje kubomoa boma za watu.
Unajua siku hizi tunaenda na madoo.
Kwa hivyo wewe ni gadhokia.
Ningetaka kuacha huyu kwa sababu ati ni mzee, ninge chip in kwa Kevo, but sahii sitaki, nataka mtu wa madoo, eh.
Na sasa hii amekukana. Nini una force?
Ananikana kwa sababu ni mbele, but wacha nikwambie, Tukitoka hapa atakuwa wa kwanza kunipigia simu kwanza kuomba msamaha nini nini nini. Namjua, he's my man.
Wacha tutaona basi. Wacha tugojee hiyo uje.
Okay. So, Angels, I'm going to cut this there kwa sababu wewe umesema you are willing to talk through things with your husband as long as wazazi watakuwa included na waamue what is going to happen moving forward, si ndio? Na pia mkasema you are willing to work on your relationship as a couple.
Kabisa.
Okay. So for you, Melissa, I know you're going to handle that side kwa sababu it is only fair that the other party ajue what is happening ndo mambo ikuwe clear. We know a lot of things happen when it comes to relationships, and that's why we have this platform hapa so that tukikuja hapa mambo inachipuka, tunapata ukweli na tunajua who is doing what. Tell me what you are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.